Ah, mama, na huku tena?
Hivi nyewe vijana siku hizi mna nini lakini? Hivi kule tulikokuwa umezunguka we, umezunguka we, tumehama na huku bado unaendelea kutufuatilia hii familia. Una matatizo gani wewe? Una shida gani na hii familia? Hebu sema.
Mama, mi kwanza nilikuwa napita tu hapa. Nilikuwa napita. Sasa nimeshangaa kuona hapa, sikujua hata kama upo huku. Kwanza shikamo mamangu.
Sina haja na shikamo yako. Kama inashibisha basi nikuamkie wewe. Shikamo.
SHUJAA, mimi ni SHUJAA, SHUJAA, mimi ni SHUJAA, SHUJAA, mimi ni SHUJAA, SHUJAA.
Watu wafupi sijui mna matatizo gani? Hebu naomba nijibu swali langu moja. Una dhamira gani na binti yangu Lydia?
Mama, dhamira yangu kwa Lydia ni njema kabisa. Dhamira yangu, tulikuwa na mpango wa kukaa tuongee ili aje alete taarifa za tulichokiongea. Mimi sina nia mbaya kwa Lydia. Sina nia ya kumchezea Lydia. Ni kwa sababu nampenda sana. Na ndio maana sina nia yoyote ambayo inaweza ikafanya muone kama mimi nampotezea muda.
Ungekuwa na nia nzuri na Lydia, ungethubutu vipi kukaa naye siku tatu kinyumba? Umemweka ndani, umemchezea we, halafu wakati huo baba yake kalazwa hospitali. Wewe kama ni mtu mwema ungefanya hivyo?
Mama, mbona sielewi siku tatu? Mimi sina nachokielewa.
Kwa hiyo baada ya kukaa naye siku tatu kumekufanya mpaka ubongo wako upoteze kumbukumbu, sio?
Mimi sijawa naye kwa muda huo unaosema. Yaani kifupi sijaonana naye ndani ya hizo siku unazosema wewe. Ndio maana nashangaa mama yangu. Mimi sina nachokijua chochote kuhusiana na hilo.
Hivi unafikiri mimi ni mtoto mwenzio eh? Unataka kujifanya hujui ulichokifanya? Yaani familia umeshaiona, yani ni ya kugeuza, unageuza, unageuza kama chapati, si ndio? Kwanza mpaka nashangaa kwa nini nipo na wewe naongea na wewe na kusikiliza mwendo wazimu kama wewe.
Mama, ninachokisema nina uhakika nacho kabisa. Mimi hata kama ukisema ulete kitabu kitakatifu niape mbele zako nitafanya hivyo. Sijaonana na Lydia ndani ya kipindi chote hicho. Na ili kumaliza hili au kumaliza huu utata, kama Lydia yupo ndani, naomba umuite hapa aje athibitishe hili mbele yako kama kweli alikuwa kwangu. Mimi sijaonana naye kabisa mama yangu.
Aha, kumbe ndo lengo lako mbwa wewe. Ndo kilichokuleta hapa. Eti mlete Lydia aje athibitishe. Ndo kilichokuleta hapa. Hivi huyu binti yangu naye sijui amekuwaje. Anazoazoa vijana wa hovyo kabisa kama wewe. Tu mwenyewe mfupi kufa utaki.
Lakini
Lakini nini? Hivi hata ujiangalie. Hivi Lydia mnaendana naye? Naomba uondoke. Muone kwanza. Pumbavu. Huyu binti yangu na yeye anaweza akawa na shida huyu. Maana naweza nikawa namuonea huyu kijana. Maana mara kwa Jimmy, mara Devi, maana haeleweki mtoto huyu naye ameshakuwa na mambo ya ajabu sana.
Mr. John,
Mwenyekiti.
Hili lililotokea ni sawasawa na umbu kusumbua mlalaji, lakini haliwezi kumuondolea usingizi wake.
Hapana mwenyekiti, mwanzo ulinihakikishia kila kitu kitaenda sawa. Sasa yule ni nani na kwa nini aliamua tuondoke haraka namna ile? Mwenyekiti, nilitegemea utamweleza wazi kuhusu maamuzi ya ofisi yako.
Nilifanya vile kwa sababu za msingi sana. Sikuona sababu ya kufanya marumbano na mtu ambayo hana sheria yoyote ile ambayo inaweza kuisumbua ofisi yangu.
Ndio, nilitegemea sana kuona nguvu ya ofisi yako na kumweleza kwamba kuna maamuzi mengine kwenye ofisi yako. Lakini kwa nini ulichagua sisi kuondoka haraka haraka?
Kwa sababu mimi najua ninachokifanya.
Hakuna jambo baya lolote litakalojitokeza katika jambo letu.
Nalazimika tu kukusikiliza, lakini umenivunja moyo sana na sijui nifanye nini ili niendelee kukuamini.
Mr. John, wala haina haja kujilaumu sana, wala usiingie na wasiwasi yoyote.
Ndio.
Kijiji hiki mimi ndio mwenye maamuzi ya kila jambo, na hao ni wananchi wangu. Kwa hakuna shida ya aina yoyote. Kwa niangalie ni mimi, niamini mimi, kila kitu nitakifanya mimi. Hebu tuingie ndani tumalizie mengine.
Samahani Bwana Masunga. Sikukusikia kipindi kile. Ulisemaje?
Kama ulikuwa na nia ya kulea watoto wangu, mbona ulimuua mke wangu?
Unajua mimi bado naona kama ukungu tu. Hivi anachokisema baba kina ukweli wowote?
Michael, kuna mengi sana yamepita kipindi kile.
Hebu mzee unajua wewe unapiga na kucheza mwenyewe. Naomba ujibu swali, anachokiuliza baba kina ukweli wowote?
Haikuwa hivyo na wala nisingeweza kufanya hivyo Michael.
Sasa kama haikuwa hivyo, kwa nini anauliza hivyo? Baba, unachokiuliza ndivyo kilivyokuwa?
Naam. Mimi mlemavu wa viungo tu, sina uhaba wa akili.
Naomba nisikie kutoka kwako. Ni kweli madai anayoyatoa baba yangu kuwa ulimuua mke wake ambaye ni mama yetu yana ukweli wowote?
Michael, ukiyachukua mambo jinsi yalivyo hivyo na ukayahukumu hivyo hivyo bila kujua undani wake, unakuwa unanikosea mwanangu. Mimi najua kipindi kile hukuwepo na ukweli wake hauujui. Hebu usichimbue makaburi mwanangu.
Unajua mzee, ni kweli mimi sikuwepo, lakini wewe ulikuwepo. Lakini pia nanukuu maneno ya mtu aliyekuwepo. Sasa mimi nakosea wapi? Wewe tujibu, ni kwamba madai anayoyatoa baba yana ukweli wowote?
Michael, ni mengi sana yametokea kipindi kile. Huna kifua cha kuyabeba ukiwa na jaziba namna hiyo.
Mzee, hebu usihukumu kitu bila kujua stamara ya mpokeaji. Wewe kama umeamua kuyaweka sawa ya mambo, yaweke sawa. Vinginevyo mzee, usimlaumu mtazamaji wakati umeamua kujiweka uchi mwenyewe.
Mr. John,
Ndio.
kila chochote chenye maslahi maishani mwako hakikosi kuwa na vikwazo vidogo vidogo. Kwa hiyo nikuombe usipoteze dira na dhamira yako, haya yote yatapita.
Lakini sikutegemea jambo kama hili litokee mwenyekiti. Nadhani ulinihakikishia kila kitu kiko kwenye mstari ulio mnyofu. Sasa mbona haya tena yanatokea?
Ni kweli kama nilivyotangulia kusema kwamba kila chochote chenye maslahi maishani mwako hakikosi vikwazo vidogo vidogo, lakini usipoteze dira na dhamira yako ya awali.
Sawa, mimi nitaendelea kukuamini. Haya, niambie neno moja. Baada ya hili nini kitafuatia?
Wewe endelea kuniamini, endelea kuniamini. Lakini nachokuomba ni kitu kimoja tu, endelea kupokea simu zangu wakati wowote nitakapokuhitaji. Uwe tayari kuja tumalize hili jambo. Na cha msingi tu uniache vizuri kifedha ili niweze kukaa na kamati yangu, ili utakapokuja kute mambo yameshaisha, unakuja kukabidhiwa ardhi yako tu basi.
Mwenyekiti, Mimi naendelea kuweka imani yangu kwako.
Hamna shida.
Pesa nitakupatia. Ela. Angalia sana.
Lydia, jisikie uko nyumbani. Lakini mbona naona kama una maswali mengi?
Hapana, ila hapa unaishi peke yako?
Ndiyo, lakini najua unamaanisha kwamba ndugu zako hawapo, si ndio?
Ndiyo maana yangu. Binamu zangu wapo, na kama wapo wako wapi? Maana sioni dalili ya uwepo wa mtu mwingine hapa zaidi yako.
Swali zuri, maana hayo yote ni katika kuijua familia yako.
Haswa, napenda kujua zaidi kuhusiana na familia yangu.
Nina watoto wawili. Wa kiume anaitwa Stani, yuko nje ya nchi. Wa kike anaitwa Laula, yuko mjini huko huko.
Mjini sehemu gani?
Nitakueleza tu, maana ndio kwanza umefika. Lakini ni halali yako kujua kila kitu kwenye familia yako.
Hello my love.
Lydia, kwanza uko wapi? Maana kuna jambo limenichanganya hapa.
Mbona unaanza mazungumzo kwa kauli za kunitisha?
Mimi ndiye napaswa kutishika zaidi. Nimepita mtaa wa Majengo Mapya bila kujua hili wala lile, nikamwona mama yako. Kwa nia njema nikamfuata ili nimsalimie, lakini mambo aliyoniambia Lydia amenifanya nikose raha kabisa.
Lakini mama si unamjua. Hiyo ni kawaida yake. Lini ulikuja nyumbani akakupokea kwa furaha? Unatakiwa umzoee tu jamani.
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba ameniambia mambo ambayo yamenifanya nijiulize maswali mengi, na najiuliza, je, alichoniambia ni kweli ama ni uongo?
Hebu acha kuzunguka mbuyu. Niambie kakueleza nini?
Lydia, najua mama yako hanipendi, hilo halina kipingamizi kabisa, lakini nijuavyo mimi, hata saa mbovu kwa siku inaweza ikaongea ukweli japo mara mbili.
Unajua unazidi kunizidishia maneno. Niweke wazi nikuelewe.
Okay, ngoja niende kwenye pointi moja kwa moja. Lydia, mama yako ameniambia kwamba hukuwepo nyumbani ndani ya muda wa siku 3, na kwa muda wote huo wanahisi ulikuwa na mimi, na mimi nakumbuka kwa kipindi chote hicho hatujawasiliana mimi na wewe. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi? Lydia, najua unanisikia, naomba usinikalie kimya tafadhali. Niambie hili nililoambiwa lina ukweli ndani yake. Kimya chako hiki kinaonyesha nilichoambiwa ni ukweli. Lydia. Lydia. Hello?
Lydia, mbona umekosa raha ghafla? Ulikuwa unaongea na mkwe wangu?
Ya, ni mkweo.
Kwani kuna ugomvi baina yenu? Nieleze, mimi ndio shangazi yako. Wala usinifiche, wewe niambie tu, nitakusaidia.
Bikashinde, uko kwa kaka yako.
Be.
Nahisi kuna ugomvi unaendelea. Tuwai haraka kabla maafa hayajatokea.
Twende.
Huwezi kujua uchungu niliokuwa nao. Mimi niliambiwa watoto wangu wamefariki. Imani yangu nikaniambia kwamba watoto wangu wako hai. Ndio maana Mungu amenionyesha.
Bwana Masunga, kweli mimi najua uchungu ulionao. Unaweza kuniweka katika kundi lolote tu nalotaka. We niweke tu kwenye makundi yote. Lakini jamani, kwenye kundi la wauaji msiniweke.
Ndio maana tunataka kujua ukweli wa anachokisema mzee, na kama sio kweli thibitisha kwa vitendo basi.
Michael, wewe unajua kabisa kama mimi kweli ningelikuwa muuaji kweli kabisa, Michael, nisingelikuwepo hapa, na hata huu ukweli wewe usingeujua. Jamani, mimi nimetenda mambo mengi sana ambayo inapaswa hii familia inishukuru. Mngepaswa mnishukuru kuliko kunihukumu kama hivi baba yenu anavyonihukumu.
Mr. Rogers, pema usijapo pema, ukipema si pema tena. Na kumkarimu mgeni kwa miaka mingi haikupi uhalali wa kumtesa japo dakika moja tu. Nahitaji kujua ukweli wa jambo hili zaidi atakavyo baba yangu.
Nadhani maswali haya sio yanahitaji jibu la ndio au hapana. Pengine naweza kueleza ukweli wangu ambao utaweza kufungua akili zenu mkajua wema wangu mimi ulipolalia.
Sasa tuonyeshe huo ukweli. Mbona unatuzungusha muda wote? Tuko hapa tunauliza, baba anauliza kile kile, unazungusha tu. Basi tuonyeshe tujue na huo wema wako uko wapi mzee.
Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho.
Kweli, yani mshukuru
Sijui uko tena kimezuka nini. Maana wewe naye waga sikujua sikusome some.
Bikashinde. Hebu subiri kwanza. Kuna kitu tunataka tutete. Bikashinde. Unajua mimi kuna kitu hapa sikielewi. Kwani huyu binti huyu na yule kijana ni kina nani hapa kijijini eh?
Hivi wewe si umeniambia kwa kakaangu Masunga kuna matatizo na tukichelewa maafa yanaweza kutokea. Vipi tena kusimamishana mabarabarani kuulizana?
Bikashinde we naye. Kwani mimi ukiniambia kuna siri gani unayoificha ambayo hutaki mimi nijue? Mimi naona wageni machoni pangu, ndio maana nauliza.
Sasa naona sasa unataka kuvuka mipaka. Kwani kila kitu lazima nikwambie?
Hapana, lakini si uniambie tu. Kwani ukiniambia Bikashinde nitaongezeka nini mimi? Niambie.
Haya, manake wewe una king'ang'anizi kama amri ya Mungu. Sasa nisikilize. Yule kijana uliomwona kule na huyo binti ni mapacha. We, mama yao ndio yule marehemu mke wa kakaangu Masunga. Haya, unataka nikwambie nini kingine?
Hey, hawakufa. Mama, hiki kijiji kina siri. Kwa hiyo siku zote hizo walikuwa wakijifichia. Walikuwa wanaishi wapi kwanza? Eh?
Sina kingine cha kuongezea hapo. Ulichokipata kinakutosha au unasemaje? Tosheka na hayo. Wewe. Binti ana king'ang'anizi kama nini? Ananiganda kama ruba. Oh, twende mwanangu.
Ha? Harakati kwa mwanaharakati. Ngoja niendeleze harakati. Pele simemkuta mkunaji. Zima ninasema nenda kukinukisha. We!
Mwenyekiti bwana. Mimi nadhani mzee wangu tumeshakwisha kuyamaliza.
Hamna shida.
Na weka imani kubwa sana kwako.
Hamna shida.
Sitegemei kitu kingine tofauti kiende kinyume.
Hamna shida. Wewe utembee kwa amani tu, mambo yote niachie mimi.
Mimi nakuachia wewe na unajua nina imani kubwa sana na wewe. Na ndio maana kile unachoniambia huwa natekeleza kwa wakati.
Haina shida. Basi hiyo imani iendelee uliyokuja nayo, maana najua ipo siku moja tutaketi pamoja huku tunachoma kambuzi tunakaa tunakatupia.
Tunakatupia sio?
Unajua
Mwenyekiti, kuhusu hilo haliko mbali.
sawa.
Lakini mwenyekiti, kuna jambo linanisumbua kwenye akili yangu kuhusu yule bwana aliyekuja. Alipata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama yale? Na wewe uliamua kusitisha maongezi yetu. Hivi yule ni nani?
Ukweli yule bwana simjui, lakini hilo lilojitokeza, hebu achana nalo. Unaona, Mimi nitalifanyia kazi, lakini nitajitahidi kisijitokeze kikwazo cha aina yoyote.
Oh.
Sawa ndugu yangu,
Sawa, mimi nakuachia wewe, lakini make sure huyu bwana hawi kikwazo tena kwenye kazi yetu. Maana niliona ameongea kwa kujiamini sana mpaka nikashtuka. Nakuachia hilo. Mwenyekiti, kuwa makini.
mimi niko makini mno tena sana.
Sawa, mimi nikuachie uendelee na majukumu ya serikali.
Basi sawa,
Ili ukinifurahisha utafurahi.
wala haina shida.
Haya mwenyekiti.
Mimi ndio mwenyekiti bwana. Haya baba,
Devi! Devi ndugu yangu. Devi! Ndugu yangu simama hapo bwana, nakuja mara moja. Vipi ndugu yangu?
Bana, salama Matatu, mambo yanakuwaje?
Salama. Vipi, mbona kama hauko sawa?
Ni kweli siko sawa, yaani hapa sijui kama akili yangu ipo kichwani au imehama, yaani nipo tu ndugu yangu.
Mbona unashtua? Vipi, unaumwa au?
Yaani ni bora hata kama ningekuwa naumwa ningejua kipi cha kufanya kuliko hii hali ambayo niko nayo sasa hivi. Yaani kuna mzigo ambao nimeubeba nashindwa hata nikuelezeje.
Okay, wewe ni jamaa yangu. Hapa sio sehemu sahihi, jua linatuakia sana. Naomba nifike hapo nyuma mara moja, nikwenda kuchukua mzigo. Baada ya hapo twende tukakae sehemu tuzungumze kwa karibu. Karibu sana.
mambo ni magumu sana.
I say, mambo ndio hivyo. Maisha si unajua jinsi yalivyo ndugu yangu.
Mwenyekiti, bora hata nimekuona maana. Yaani mwenyekiti, wewe unatembea tembea tu wakati kijiji chako kinaangamia.
Una maana gani? Hebu achana na mimi. Unajua wakati mwingine wewe unakuwa na maneno mengi yasiyokuwa na mwelekeo, hujui ufanye lipi au ufanye uache lipi, yaani hutambui madhara yake ni nini.
Unajua hata saa nyingine kichaa kikwambia kuna moto usimpuuze, angalia. Saa nyingine anayeongea na ukweli ndani yake. Haya basi sawa, unaweza ukaenda kama unaniona mimi sina.
Hebu achana na mimi bwana.
Mwenyekiti, subiri kwanza. Unaenda wapi? Hivi unadhani yule mtu aliyezuia lile shamba ajeje kijijini kweli kimakosa? Eh?
Unamaanisha na nini na ni nani?
Nimefanya uchunguzi wangu wa hapa na pale, nimepata ukweli. Kwanza, Masunga, wale watoto wake pamoja na mkeo ambao walisema kwamba wamekufa, watoto wako hai na wameletwa na yule jamaa ambaye tunamwongelea hapa.
Kwa unamaanisha kwamba yule bwana wa mjini ndio alikuwa analea wale watoto wa Masunga?
Ndo wale wale kama umeshawaona. Sasa mimi sijui kuna kipi kinaendelea, na hisi ndo maana amekataa ardhi yake isiuzwe, kuna sababu. Sikiliza mwenyekiti, mimi nimeshafikisha ujumbe, naondoka. Kama kuna mengine unajua pa kunipata. Sawa? Baki salama.
Mkubwa wa kesho, oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anekupa mateso, oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba, oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki, namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi shujaa.